Hii ni W News ya Wasafi Media. Mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonya. Ripoti ni hii hapa. Leo Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa ameweza kuahirisha kikao cha bunge mpaka wabunge watapokutana tena Novemba 1 mwaka huu 2022. Mbunge wa Kilombero mkoani Morogoro amezungumza na W News ya Wasafi Media, amesema maswali yote yaliyoagizwa na wananchi wake wa jimbo la Kilombero amefanikiwa kuuliza bungeni, lakini amejiandaa na maswali mpaka mwaka 2023. Hii hapa ripoti kamili. Wasafi Media tumezungumza na mbunge Abubakar Asenga. Wapi tuliweza kuhakikisha tunawatetea watu wetu wa jimbo la Kilombero?
Kwa kweli mimi nashukuru Mungu kwamba nimepata maswali matatu ya nyongeza, kwa sababu maswali yetu ya msingi mengi tushauliza na wabunge wengine wamepata nafasi ya kuuliza maswali ya msingi. Sisi tumepata maswali matatu ya nyongeza. La kwanza tuliomba serikali uharakishwaji wa hospitali yetu ya halmashauri, yani ya wilaya, ambayo inajengwa Kiberege, jimbo la Kilombero. La pili tulizungumzia utafutaji wa madini. Kwa hiyo tuna imani katika milima ya Udzungwa na jimbo letu la Kilombero kuna madini ya dhahabu. Serikali imetuahidi itaendelea kufuatilia upatikanaji wa dhahabu katika jimbo la Kilombero. Na swala la tatu tuliuliza kuhusu barabara yetu ya Ifakara Kidatu ambayo ina kilomita 35 katika kilomita 67. Waziri Mkuu alielekeza kuhusu taa za barabarani na kuwa je, maeneo yote ya vijijini kwa mfano Sanje, Mkula huku Kidatu, itapita Kiberege, itapita Kisawasawa, itapita Zinginari, kila kituo kile kuwa na taa za barabarani ili mji wetu upendeze vizuri. Basi TANROADS na waziri wa ujenzi, naibu waziri wa ujenzi ametuahidi kwamba itafanyika hivyo. Kwa hiyo ni mambo ambayo tumeyapushi, lakini la mwisho ni la waziri wa TAMISEMI ambaye ameahidi kwamba mji wetu wa Ifakara utawekwa katika mradi wa World Bank katika mwaka 2023 kuhakikisha tunapata lami karibu zinafikia kilomita 20 za lami, mitaro ya barabarani na taa za barabarani. Kwa hiyo ni mradi ambao tunauombea Mungu sana Mheshimiwa Rais Samia apate fedha zile ufanikiwe chini ya Benki ya Dunia. Mji wa Ifakara utabadilika sana tukipata kilomita walau 20 za lami kuliko kilomita moja moja ambayo tunapata mara kwa mara.
Sawa, leo tumehitimisha vikao vya bunge. Pengine tunaporejea jimboni ni vitu gani tunakwenda kuvifanya?
Jimboni tunaendelea kwenda na ziara kwa sababu mimi na vijiji kama 48 na mitaa 33 nimejaribu kutembea baadhi ya vijiji vingine sijafika. Kwa hiyo kunaenda kujenga chama chetu katika chaguzi hizi, lakini pia tunaenda kukutana na wananchi wetu katika vijiji, kuambia, kuunga mkono kwenye maeneo yao ambao wameanza mambo ya zahanati, shule na kadhalika, kuwasikiliza, kwa sababu kesho kutwa tu kwenye bunge tarehe 1 tuko hapa. Utakuja kusema nini kama hujakutana na wananchi wako ukawazungumza, ukawasikia maoni yao? Kazi yetu kubwa sisi ni kusikiliza na kuleta hapa, wala sio kazi nyingine. Kwa hiyo tutarudi tukasikilize ili tulete maoni yao katika bunge lijalo.
Sawa sawa. Na Novemba 1 tunarejea hapa. Tunataka tukae sehemu gani kuhakikisha watu wetu wa Kilombero basi tunaendelea kuwapigania?
Yaani mimi nina maswali mpaka 2023 nishaandika. Kwa sababu mimi nilivyochaguliwa na wananchi wakati napita kuomba kura nilikuwa naandika maswali, hoja za wananchi. Ndio maana unaona nimegusa karibu hoja kubwa kubwa za Kilombero, mradi wa maji Kiburubutu, barabara, soko la samaki, sekondari kila kata, sekondari ya form 5 na 6, hospitali ya wilaya, vituo vya afya. Nimemaliza karibu kila maeneo makubwa. Kwa hiyo maswali yangu nimeuliza, kwa mfano nimeuliza swali tena la kituo cha polisi cha wilaya hatuna. Nashukuru serikali tumejenga mahakama ya wilaya imeshapendeza. Tunauliza sasa hivi barabara za kwenda shamba zijengwe kwa changarawe kisawasawa kule ndani kwenda Mpanga, kuna Sanje kwenda kule ndani, kuna Msolo station kwenda Kidatu. Tunataka barabara ya lami Kidatu pale. Sasa hivi tunajenga barabara ya lami Mangula. Kwa hiyo maswali yote nimeshayaandika na imani katika bunge lijalo naweza nikapata tena maswali mawili matatu, serikali ikajibu kuhusu changamoto za wananchi wangu.